Mahakama ilikuwa imefurika, kila mmoja akitaka kufuatilia kwa karibu kesi inayomkabili waziri wa ardhi aliyeng'atuka Charity Ngilu na maafisa wengine wanane kutoka Wizara ya Ardhi kuhusiana na kipande cha ardhi ya ekari 134.4 chenye utata kilichoko Karen. Ngilu anakabiliwa na mashtaka ya kuzuia uchunguzi wa maafisa wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi kuhusu ardhi hii, ilhali washukiwa wenzake wanakabiliwa na mashtaka kuhusika katika ufisadi kuhusu ununuzi wa ardhi hii, miongoni mwa mashtaka mengine. Mahakama ilitupilia mbali ombi la Ngilu la kutaka kesi yake itenganishwe na kesi zinazowakabili washtakiwa wenzake, Hakimu Mkuu Lawrence Mugambi akisema hazihitilafiani kwa vile zinahusu kipande kimoja cha ardhi. Na aliposomewa mashtaka,
Not true, because I'm the one who wrote to them to investigate.
washtakiwa wenzake pia walikanusha mashtaka yaliyokuwa ikiwakabili. Nje ya mahakama pia kulikuwa kumefurika wafuasi wa Ngilu, na alipotoka nje ya mahakama uliwadia wakati wa kuwahutubia.
Niko na hakika tutashinda hii kesi. Tutashinda. Na yule shetani analeta mashtaka ya uongo atashindwa.
Kesi inayomkabili Charity Ngilu pamoja na maafisa wengine wanane kwenye Wizara ya Ardhi kuhusu kipande tata cha ardhi eneo la Karen inatarajiwa kutajwa tarehe 13 mwezi ujao kabla ya tarehe kamili ya kusikizwa kuratibiwa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe,